Asanteni sana kwa majina, naitwa Dennis Wanjala. Wale wa mafuasi wangu wenye mna ni watch, mimi nilikuwa ninaomba msaada, pikipiki yangu imeharibika, naomba tu yoyote, shilingi 1, shilingi 2, ili niweze kutengeneza pikipiki yangu nirudi kwa kazi. Na waomba tu kwa namba mnaweza nipata kwa 0707 29 78 14, 0707 79 78 14. Naitwa Dennis Wanjala. Wale wako Singapore, Malaysia, wako Kenya, 50, 100, nitashukuru ili niweze kurudi kazi. Sijaenda kazi sababu ya pikipiki. Na waomba tu tafadhali, chochote mko nacho ili nitengeneze bike. Asanteni sana. Sasa mimi kitu nataka kuongelelea ni hii. Sisi kama Wakenya, mimi nimemuona CHERARGEI akiongea kule Uasin Gishu akisema ati hakuna mahali Matiang'i anaenda. Na mimi nataka kuambia CHERARGEI, hakuna mahali Rais William Ruto anaenda. Sababu wewe CHERARGEI usifikirie wewe unatuuzia sisi uoga. Sisi tunajua kuwa ya kwamba William Ruto ataenda one term. Tunajua wale wengine walienda two terms each. Lakini hii ni karne ingine CHERARGEI. Na wacha nikwambie CHERARGEI, hii upuzi unaongelelea kule Kalenjin. Mbona usikuja ongelelea hii upuzi hapa Nairobi uone vile tutakukimbiza? Wewe mfupi kama nyundo, akili yako imetoshana na ufupi yako. Mimi nataka kuambia CHERARGEI, nchi hii imebadilika na nchi hii tutaibadilisha kijalazima. Wewe CHERARGEI, wacha nikwambie, uko busy ukitaja Matiang'i, Matiang'i. Matiang'i mwenyewe hajaongea. Kwani mnamuogopa wa nini? Kama Matiang'i hajaongea kitu chochote, bado mnamuogopa tu, kila mnaona tu mkimtaja, mkimtaja, mkimtaja. Unajua Matiang'i ile siku ataanza campaign ndio mtajua hamjui. Ile siku kichwa ya Kalonzo Musyoka, kichwa ya Rigathi Gachagua, kichwa ya Martha Karua, kichwa ya Jimmy Wanjigi zitawekwa pamoja na watoe candidate kama ni Matiang'i. Mimi nataka kuhakikishia mtajua hamjui. Wacheni kutuuzia uoga ati William Ruto lazima aende two terms. Si lazima. Na William Ruto akileta noma, tutaleta noma. Hiyo nayo msituuzie uoga bwana. Umesikia CHERARGEI? Wacha kushinda hapa kutupigia kelele, kukuja kutuambia hapa ati Rais William Ruto lazima aende two terms. Wacha nikwambie CHERARGEI, it will not be business as usual hiyo wakati ikifika. Saa hii mbweka bweka tu huko. Hata mnaweza tafuta returning officer wa IEBC akuwe ndugu ya rais, muweka hapo kwa IEBC, bado tutamshinda. So wacha kushinda hapa kutuletea hii upuzi yenye uko nayo. Nimemuona uko busy kule Uasin Gishu ukitaja sijui George Natembeya, sijui George Natembeya. Wacha nikuambie CHERARGEI, wacha kutrend na jina ya George Natembeya. Wacha kushinda kila saa umemtaja ati ndio sisi tukujibu. You are nobody CHERARGEI. Kitu unataka sisi tukujibu ati sasa ndio uendelee kuwa kwa mitandao. Mimi nataka kukuambia CHERARGEI, wewe hata mafi yako yenyewe haijaifika septic tank ya parliament. Uko hapa busy unatupigia kelele maneno ya George Natembeya. Wachana na governor wa Trans Nzoia akae. Wachana na yeye afanye kazi kule Trans Nzoia. Sisi tunataka kudili na Rais William Kipchirchir Arap Ruto 2027 na tutamnyorosha asubuhi. Sababu kitu ni mimi ninajua William Ruto ako na Raila Odinga au tu ndiye ako nao. Ukiangalia hii sehemu zingine tuko na Riggy G, tuko na Natembeya, tuko na Jimmy Wanjigi, tuko na Matiang'i, tuko na Kalonzo. My friend, tutakuosha. Na hiyo siku nasema ati lazima Ruto atarudi tamu ya pili. Leta hiyo ujinga ndio tutawaonyesha. Kama tuliwamuonyesha tu kidogo hapa akasweat State House.
Sasa je, mi nakuuliza CHERARGEI, tukimwamulia hiyo wakati wewe utakuwa wacha kushinda kutuprepare akili zetu wewe CHERARGEI. Chunga mdomo yako, mi nakwambia CHERARGEI. Sisi nimeambia Wakenya wote, haijalishi wewe ni kabila gani, wewe ni Mjaluo, wewe ni Mluhya, wewe ni Mkamba, wewe ni sisi tunataka tukuje pamoja ili tu rescue nchi hii. We want to elect another leader, a leader like Ibrahim Traore in Burkinabe, a leader who will make sure that never again women, when they are pregnant, will die in hospital because of lack of medication. That never again a Kenyan will lack jobs and go to Saudi Arabia to be slaves. That is the leadership we are searching as Kenyans. William Ruto is not worthy to be the president of this country. Actually, in fact, William Ruto is an incompetent person that we elected to oversee the development of this country and to drive this country into Canaan. So I want to tell fellow Kenyans, especially young people, that this is the time to stand together and chase out His Excellency President William Samoei Arap Ruto and His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga. This is the only way. Because if we don't do that, I want to assure Kenyans that a lot of Kenyans will be thieves. A lot of Kenyans will be now working, kidnapping each other because we lack jobs. But if we come together and chase Raila Odinga and William Ruto, I want to tell you for fact that this country will change. And I can see the future of this country is good when we come together as Kenyans. Matiang'i is part of our journey to rebelate this country into the destiny. So wale watu wanatupigia kelele huku ati Matiang'i sijui hawezi, sijui hakuna mahali anaenda, nasikia Rais Ruto, nasikia CHERARGEI, na mimi nashindwa. Kwani watu wa Rift Valley tu ndio wanatetemeka kuhusu Matiang'i? Sisi tunataka nchi hii ikuwe nchi mzuri. Mimi saa hii naongea hivi sababu mimi nahitaji nataka kuambia wananchi, ukienda Mauritius, education is free, healthcare is free. Watoto wa shule wanabebwa na gari ya serikali wakipelekwa shule. Wewe hata ukiwa kichwa mbaya unaweza toa hiyo serikali? Huwezi, sababu ni serikali ambayo inajali mwananchi. Hapa Kenya tunachagua majambazi ndio wana train from to the parliament. The only criminals wamejaa parliament, criminals only. Wanakula basari, eh? Ukiwauliza basari wanakuambia walipe. Nimeona wengine huku wakienda kule State House wanapewa ati barua ya walimu wanauza 300,000. Mimi nataka kuambia Wakenya tukuje pamoja kama Wakenya ili tutoe Rais William Ruto 2027 tuweze kuokoa nchi hii, na ninajua nchi hii itapona kama tutachagua kiongozi ambaye atafuata footstep ya Ibrahim Traore Burkinabe. Thank you very much.